Kujiamini ni jambo la msingi kwenye maisha, biashara na kwenye kazi pia. Mtu anayejitambua na kujiamini huwa yupo tayari kufanya maamuzi, kuzungumza mbele za watu na kutumia fursa zinazomzunguka. Lakini kuna baadhi ya mambo yanayopoteza kujiamini. Jambo la kwanza ni muonekano. Watu wengi wanapoteza kujiamini kwa sababu ya namna wanavyoonekana. Watu wengine huwa wanajiona hawana sura nzuri, hawana mwili mzuri na mavazi mazuri kama watu wengine. Thamani ya mtu haitokani na muonekano peke yake kwa kuangalia sura, cheo, mwili na mavazi. Thamani halisi ya mtu inatokana na tabia, maarifa na uwezo wa mtu binafsi. Usiruhusu muonekano wako ukuzuia kuonyesha uwezo wako. Jikubali na jiamini ulivyo. Jambo la pili ni kujilinganisha. Kujilinganisha na watu wengine kunaweza kuondoa furaha na hali ya kujiamini. Unaweza kuona watu wengine wana pesa nyingi, mafanikio makubwa na maisha mazuri kuliko wewe na kukufanya uanze kujiona hufai. Kila mtu ana safari yake na nafasi yake ya kufanikiwa kwenye maisha. Unapojilinganisha, ni bora ukajilinganisha kwa kuangalia maendeleo yako ya leo na maendeleo yako ya jana, na sio kujilinganisha kwa kuangalia maisha yako na maisha ya watu wengine. Jambo la tatu ni kujidharau. Kujiona huwezi, huna thamani, huwezi kufanikiwa ni adui mkubwa wa kujiamini. Mtu anayejidharau siku zote huwa anaogopa kujaribu mambo mapya kwa sababu anaamini lazima atashindwa. Anza kujithamini na kuamini uwezo wako binafsi. Mafanikio yanaanza pale unapojiona unaweza. Na jambo la nne ni ufinyu wa maarifa. Ukosefu wa maarifa kwenye jambo fulani unaweza kumfanya mtu ashindwe kujiamini. Inaweza kuwa ni kwenye biashara au kwenye kazi. Mtu asiyejua vizuri kile anachokifanya mara nyingi huwa amejawa na hofu ya kuzungumza na kufanya maamuzi. Endelea kujifunza kila siku. Jambo la tano ni mawazo hasi. Mawazo hasi yamejawa na neno siwezi, nitashindwa, watanicheka, watanionaje. Mawazo haya huwa yanaua kabisa kujiamini na kumfanya mtu ashindwe kuona uwezo wake wa ndani. Jifunze kufikiria mambo chanya. Mawazo mazuri huwa yanatengeneza moyo wenye ushindi na kujiamini. Kujiamini ni msingi wa mafanikio kwenye maisha na biashara. Epuka kujidharau, kujawa na mawazo hasi na kujilinganisha na watu wengine. Hakikisha unajikubali, jiongezee maarifa na amini unaweza kufanikiwa.